Fuatiwa na Mheshimiwa Devota Minja. Mheshimiwa Sebastian Kapufi ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa ninaomba nikushukuru kwa kunipa nafasi hii. Vile vile naomba nimshukuru sana Mungu kwa kibali ambacho alichotupa katika bunge hili la bajeti. Tunamwomba aendelee kutulinda na kututunza katika bunge mpaka tumalize. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimpongeze sana Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa anayoifanya katika kusimamia na kuhimiza maendeleo ndani ya nchi yetu. Vile vile naomba nimpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa ambayo anayoifanya katika ziara ya nchi yetu kwa ajili ya kuangalia juhudi za Watanzania na maarifa ya Watanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimpongeze sana Waziri Jenista Mhagama pamoja na wasaidizi wake Mavunde pamoja na Ikupa kwa kazi kubwa ambayo wanaoifanya. Tumeona jinsi gani Ikupa anavyoenda kufanya kazi katika mikoa kuangalia jitihada za walemavu. Nataka nimkumbushe tu Ikupa ametembea mikoa mingi, naomba basi Katavi nako wanamsubiri aweze kuja kuongea na walemavu wa mkoa wetu wa Katavi. Mheshimiwa Naibu Spika, naipongeza serikali kwa kutuletea mkoa wa Katavi bilioni 1 kwa ajili ya uanzishwaji wa hospitali ya mkoa. Ninaomba tunashukuru sana, na vile vile mmetuletea pesa kwa ajili ya ujenzi wa mkoa, ofisi ya mkoa pamoja na nyumba ya mkuu wa mkoa. Nilizungumzia bajeti ya mwaka jana, lakini utekelezaji umeshafanyika. Ninaomba niipongeze sana serikali kwa ajili inafanya kazi kwa vitendo. Ninaomba tuwashukuru sana. Mheshimiwa Naibu Spika, mkoa wetu sisi una uhaba mkubwa sana wa watumishi, hususan kwenye halmashauri zote pamoja na ndani ya ofisi za mkoa. Ndani ya mkoa wetu kuna takribani ya wafanyakazi 6,700 na upungu una maana kuwa tunatakiwa tuwe na wafanyakazi 6,000 na, lakini ndani ya mkoa wetu tuna wafanyakazi wote kupitia halmashauri zetu tuna wafanyakazi takribani kama 4,000 na upungufu wetu kama 2,000 hivi kwenye sekta ya afya, kilimo pamoja na elimu. Ninategemea serikali yangu sikivu mtatuongezea staff kwa sababu mkoa wetu una uhaba sana wa wafanyakazi. Tunaomba msitusahau kwa ajili ya utendaji kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, ndani ya mkoa wetu sisi na sasa hivi ni sera ya viwanda, hatuna umeme wa uhakika sana. Tulikuwa tunaomba serikali itusaidie kutuletea umeme wa gridi wa taifa ili wananchi wa Katavi waweze kujenga viwanda kwa sababu sera yetu ni ya viwanda. Tunaomba sana kwa sababu umeme wetu si wa uhakika kabisa. Tunaomba gridi ya taifa iweze kutufikia mkoa wetu wa Katavi. Mheshimiwa Naibu Spika, mkoa wetu wa Katavi, madisi wetu toka wateuliwe hawajawahi kupata magari mapya. Na ukizingatia jiografia yetu ya mkoa wa Katavi ni ngumu sana. Ni ngumu, wanabahatisha tu magari, wanachukua magari ya watendaji wanafanyia kazi. Tunashukuru kwa kuwakumbuka kuwajengea nyumba na mmeshawaletea pesa kwa ajili ya nyumba za wakuu wetu wa wilaya, lakini vitendea kazi ukianzia mkoani, mkoa hata mpaka mkuu wa mkoa mwenyewe gari hana, kwa sababu gari lake lilipataga ajali, mpaka leo anatumia tu magari ya kubahatisha bahatisha. Sasa nilikuwa naomba serikali yangu iangalie sana mkoa wa Katavi upande wa madisi wetu, wanafanya kazi kubwa sana ya kuhamasisha maendeleo ndani ya mkoa wetu na kusimamia maendeleo ndani ya mkoa wetu, lakini vitendea kazi hawana na halmashauri zetu hazina magari kabisa.
Mpaka mkoa. Nilikuwa naomba serikali yangu sikivu iangalie mkoa wa Katavi kwa ajili ya vitendea kazi ili waweze kuendelea kupata kufanya kazi vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, ninakuja sasa kwenye mambo yetu ya uchumi. Ninaomba niishauri serikali yangu, ninajua wabunge wengi wamesema, wamezungumzia kuhusu masuala ya uvuvi. Ninajua zamani ndani ya wizara yetu ya uvuvi tulikuwa tuna shirika lilikuwa linaitwa TAFIL, lilikuwa linavua samaki na samaki zile zilikuwa zinawasaidia sana Watanzania kwa kupata bei kwa unafuu. Na vile vile naomba nipongeze Wizara ya Mifugo pamoja na Uvuvi kwa kuweka dawati la sekta binafsi kupitia uvuvi. Wamefanya vizuri sana. Naomba nimpongeze sana Waziri Mpina pamoja na naibu wake. Ninajua dawati hili linafanya kazi vizuri sana na usimamizi unaendelea kuwa mzuri. Nilikuwa naomba nikumbushe serikali yangu, ninaomba sana tununue meli yetu. Kazi aliyofanya Mpina na naibu waziri wamefanya kazi kubwa. Sasa hivi masamaki maziwani huko ni makubwa kweli kweli. Tulienda Mwanza tulikuta wenyewe, tulishuhudia jinsi gani kazi iliyofanyika, masamaki makubwa ambayo yako katika maeneo yetu ya maziwa yetu. Sasa tukinunua meli kupitia bahari, meli ikafanya kazi hiyo ya kuvua, na kwenye maziwa tukinunua meli za uvuvi, ninafikiri Tanzania yetu itapata uchumi mkubwa, taifa litafaidika na vile vile wananchi wetu watafaidika kupitia uvuvi. Na ukizingatia sasa hivi wenzetu Uganda na Kenya wamefungua viwanda vingi sana kwa ajili ya kubandua kuchakata samaki. Sisi ndani ya Tanzania kupitia mkoa wetu wa Mwanza tuna viwanda vichache sana kwa ajili ya uchanjuaji wa samaki. Ninaomba nipongeze serikali kwa kazi kubwa ya upande wa mifugo. Tumejenga sana viwanda na tumeshuhudia Longido, tumeona kuona kiwanda kikubwa cha machinjio kwa ajili ya kusindika mifugo yetu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ng'ombe nyingi zinasafirishwa kupelekwa Kenya. Nilikuwa naomba kwa sababu na sisi Tanzania tunataka kusindika mifugo yetu, tupunguze tozo. Tumekuta pale tozo ni kubwa sana kwa ajili ya upande wetu wa Tanzania. Ninaomba sana serikali yangu sikivu ili tuweze kufaidika na usindikaji wetu wa mifugo yetu, basi ninaomba tupunguze tozo ili wale wa Tanzania wa Longido waweze kuuza mazao yetu ndani ya nchi yetu sisi wenyewe. Na vile vile sasa hivi ninaipongeza wizara hii inafanya kazi vizuri sasa hivi ngozi. Mheshimiwa Naibu Spika, ngozi nyingi, na sisi tumesema sera ya viwanda, ngozi nyingi zinasafirishwa nje ya nchi, na sisi tunazitaka hizo ngozi zibaki Tanzania. Ninaomba sana kupitia ngozi hizi zibaki katika nchi yetu, kwa sababu ni sera yetu ya viwanda, viatu vitengenezwe hapa hapa ili uchumi wa Tanzania uweze kukua. Na vile vile ninakuja kwenye sekta ya maziwa. Ninaomba kuipongeza serikali. Sekta ya maziwa inakuwa na inatuletea kipato kikubwa ndani ya nchi yetu. Tumeona sisi wenyewe, tumefanya ziara, kuna viwanda vya maziwa ambavyo vinafanya kazi vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kupita huko tumekuta matatizo machache kwa sababu ndani ya maeneo yetu. Mheshimiwa tayari? Tayari. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana, ninaomba kuunga mkono hoja 100%. Asante.
Asante sana.